القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار. أحبة، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. اقرأ إن شئت قول الله تعالى: إن للمتقين مفازا. أحبة، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mbora wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa niusie nafsi yangu bila kusahau kuzihusia nafsi zenu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndipo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atapata kufaulu katika maisha haya ya dunia na mpaka kesho akhera. Tuko katikati ya mwezi wa Shaabani, ikiwa leo ni tarehe 15, ni masiku machache yaliyobakia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa nahnu ala atammi siha wal afiya. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tunaelekea katika mwezi wa maghfira, mwezi wa msamaha, mwezi ambao milango inakuwa iko wazi na maghfira yako waziwazi na ofa za Allah subhanahu wa ta'ala ziko waziwazi, ni vizuri tukaweza kukumbushana kwa kupitia khutba hii ni mambo gani ambayo pindi huenda tutakapodiriki mwezi ule, ikiwa tukianza sasa hivi na huenda tukaupokea vizuri na tukamaliza na ilhali kuwa ni wenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkosa, al-ismatu lil-anbiya, lakini kwa yeyote yule kwamba ni mkosa mbele wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna yeyote yule anaweza akasimama kifua mbele kwa kusema mimi sina dhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu hiyo Allah aliyemuumba mja na anamfahamu, alipolitambua hilo kwamba mja wake ni mkosa, akajalia milango ya maghfira. Lakini katika milango hiyo akajalia a'malan wa aqwalan, vitendo pamoja na maneno, ambayo maneno hayo mja atakapokuwa ni mwenye kufungamana nayo itakuwa ni sababu ya yeye kufutiwa yale madhambi ambayo kwenda kateleza akawa ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumjua mja wake kwamba atateleza na atafanya dhambi na hakuna njia nyingine, lazima mja atateleza atafanya dhambi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala bifadlihi wa manni Kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala akajalia vitu ambavyo pindi utakapokuwa ni mwenye kuteleza ukarejea kwake ukweli wa kurejea na ukavifanya vitu hivyo, itakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa dhambi zako na Allah subhanahu wa ta'ala. Fabadir ayuha arraghibu birahmatillahi subhanahu wa ta'ala, fanya haraka ewe mwenye kupupia katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, katika maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuelekea katika milango ambayo huenda ikawa ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi ambayo huenda ukawa umeteleza na ukawa ni mwenye kuyafanya katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi al-a'malu musharra'a, na matendo haya yamewekewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala. Tantadhiru dakhilina, yenyewe ni yanasubiria tu ni nani ambaye yuko tayari kuingia katika mlango huo. Liyakunu min ahliha, yani milango iko wazi inasubiria nani na nani yuko tayari kuingia katika milango hiyo, ili aweze kuwa ni katika watu ambao watakuwa ni wenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna a'zama hadhihi almukaffirati lidhunub, na hakika miongoni mwa mambo ambayo ni makubwa kabisa na ambayo ni ya hali ya juu kabisa katika kupelekea kuwa ni moja katika asbabu za kufutia wewe madhambi, tahqiqu tauhid, ni wewe kuifanya vizuri akida yako, tauhidi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuhakikisha kwamba akida yake ni sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yushrik billahi shay'a, hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote. Hilo ni jambo la kwanza. Faman haqqaqa tauhida kama shara Allah subhanahu wa ta'ala, yule atakayefanya tauhidi yake, akida yake, akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kama vile alivyowekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala, kufirat anhu dhunubuhu, huyu atakuwa ni mwenye kusamehewa dhambi zake na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali tauhidu min asbabi dukhuli aljanna bighairi hisabin wala adhab, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na fadhila zake akajalia hiyo tauhidi ni moja katika vitu ambavyo vitampelekea mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuingia janna bila adhabin wala hisab, bila ya adhabu, yani pasina kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wala kusimamishiwa hesabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vitu ambavyo miongoni mwa vitu vitakavyompelekea mja kuingia peponi pasina kusimamishiwa hesabu na Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kuwa na aqida sahihi, kuwa na ikhlasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala pasina kumshirikisha na chochote. Faqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshaelezea kwamba 70,000, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anna 70,000 min ummati, watu 70,000 katika umma wangu, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, hawa wataingia janna pasina ya mahesabu wala kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, man haqqaqa at-tauhida fakana qalbuhu mali'an bil-ikhlas wat-tawakkul ala Allah, yule atakayefanya akida yake ikawa ni sahihi, akawa ni mwenye kufanya ikhlas matendo yake na maneno yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa moyo wake ametawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yaltafitu qalbuhu ila makhluqin, akawa hageuzi moyo wake kwa kiumbe yote yule katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man laqiya Allah bitawhid, na yule mwenye kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala ilhali kwamba ni muwahhid, ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, basi huyo mtu huyo ghafara Allahu lahu dhunuba, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe dhambi zake mtu huyo. Fa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Anas anasimulia anasema nilipata kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, ya ibna Adam, kuonyesha kwamba yule ambaye atakayekufa na ilhali hana dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atasamehewa dhambi zake na Allah subhanahu wa ta'ala. Anas anasimulia kwa kusema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, Lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau ungelinijilia na madhambi mzigo labda ambao unaweza ukajaza ujazo wa ardhi nzima, khataya ikawa ni makosa ambayo umeyafanya yakajaza ardhi nzima, thumma laqitani la tushrik bi shay'an, kisha ukanijilia ilhali kwamba hujanishirikisha na chochote, ghafartu laka wala ubali, basi dhambi zote hizo ningekusamehe na wala sitojali katika hilo, ilhali kwamba hujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema la ataituka la tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi pia nitakuijilia ilhali msamaha unaojaa ardhi nzima. Wa min almukaffirati lilkhataya ayuha alahibba, na miongoni mwa vitu vyenye kufuta madhambi ya mja na makosa ambayo ameyafanya, bal allati tuqlibuha ila hasanatin, bali wakati mwingine yanapelekea kuyageuza yale mabaya ambayo uliteleza ukayafanya yakageuzwa na kuwa mema. At-taubatu nasuh, ni tauba iliyo safi, tauba ambayo masharti yake yametimia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allati yakunu al-abdu fiha mukhlisan lillah, tauba ambayo itakuwa mja ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, nadiman ala maktarafa ghaira musirrin alayhi, akawa ni mwenye kujuta juu ya madhambi ambayo ameyafanya na akawa si mwenye kuendelea na madhambi yale, aziman ala adami arrujui abadan, na akawa ni mwenye kuazimia kwamba hatorejea katika madhambi ambayo ameyafanya, ma irja'i alhuquqi ila ahliha, pamoja na kuzirejesha haki za waja kwa wahusika. Fatilka tauba, tauba ya aina hii ambayo masharti yake yametimia, hiya taubatul maqbula, hiyo ndiyo tauba ambayo yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mna sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, tauba ambayo ni safi. Taubatan nasuha ni tauba ambayo masharti yake yote yameshatimia. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, kufanya kwenu hivyo Allah subhanahu wa ta'ala itampelekea yeye kuwafutia madhambi yenu, wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atakuingizeni katika janna ambazo chini yake kupita mito. Fadhunubu ayuha al-ahiba, madhambi enyi ndugu zangu katika imani, lau balagat anana as-samaa farahmatullahi awsa, dhambi mja wa Allah subhanahu wa ta'ala asije akakata tamaa katika kufikia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda kwa dhambi nyingi alizozifanya akaona mimi sina nafasi ya kukubaliwa tauba na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa bwana mmoja alipata kuwa watu 99 kisha katoka ilhali ya kutafuta kipi nifanye ili niweze kusameheka na msamaha wa Allah, kuweza kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, katoka katika mahali akauliza mabwana fulani ambao hawana elimu ya kisawasawa ya kuweza kutoa fatwa, akatoa fatwa bighairi ilmin, pasina kuwa na elimu. Ikawa yule bwana, maanake ulipoulizwa wale wakasema, bana wewe umeua watu 99, huna maghfira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba wao ndio wenye funguo za maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akaona wananipotezea time, akakamilisha 100. Yule aliyotoa fatwa akamaliza na yule akakamilika 100. Katoka akamkuta mtu ambaye ni mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala akifanya ibada, akamuuliza, je, nimefanya 1 2 3, nimeua watu 100, nitapata msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yule bwana akamwambia, tabaan maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala yako wazi maadamu utatubia taubatan nasuha. Yule bwana akatoka baada akamweleza, nenda katika watu fulani au kwenye kaumu fulani, kuna kijiji ambapo utakuta watu wakifanya ibada na wala hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Yule bwana akaondoka. Alipofika kati kati huko alikotoka na anakoelekea, akatumwa malakul mauti akaichukua roho yake, kisha pakapimwa, pakaonekana alikokuwa akielekea na kuwa ilhali ameshaazimia kutubia ni karibu zaidi, basi yule mtu akawa amehesabika kwamba tayari ameshapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, taubatan nasuha ni jambo ambalo ni la msingi sana kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ili yeye kufutiwa madhambi yake. Lakini pia kwa kuwa waje tunakosea sana, tunateleza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isije ikakupelekea wewe kwa kuwa umefanya madhambi mengi ukaona mimi sina nafasi. La, milango ya tauba iko wazi mpaka siku jua litatokea magharibi kuelekea mashariki.
Na hizi ni rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anajua waja wake watateleza, hakufunga ile milango pale pale, bali kaiacha wazi mpaka siku jua linachomoka kutoka magharibi kuelekea mashariki. Yaqulu Allahu azza wa jalla, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sema ewe Muhammad, waambie waja wangu, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmefanya israfu katika nafsi zenu. Yani israfu ni kutajawazul hadd, yani mmefanya madhambi mengi sana, hiyo inaitwa kwamba ni israfu. Lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala anakuita kwamba wewe ni mja wake na anakubembeleza, waambie ewe Muhammad, hao waja wangu waliofanya madhambi pengine wakawa wamekuwa ni musrifun, waambie la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa katika kufikia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, katika kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwani Allah subhanahu wa ta'ala husamehe dhambi zote. Kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi ambazo alizozifanya isipokuwa dhambi ya shirki, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atakapokufa naye, basi atambue kwamba hatopata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo hatoipata janna wala hatopata reha ya janna, bali huyo moja kwa moja yeye ni motoni, khalidina fiha abadan waliyadhu billah. Ahiba, adau libadat ala alwajhi alakmal, kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wake, min adhami mukaffirati dhunub, ni katika vitu vikubwa ambavyo vinapelekea kufuta madhambi ya mja. Falwudhuu wa isbaghuhu, kuchukua udhu, udhu ambao tunachukua kila wakati tunapoingia katika kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, minal mukaffirat. Unaweza kuchukulia kitu kidogo sana, lakini ni jambo ambalo ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni jambo ambalo hata katika hiyo ibada unataka kuja kuitekeleza, usipofanya udhu wako vizuri, tambua ya kwamba hiyo swala hakuna. La salata liman la udhu'a la, hana swala mtu ambaye atakuwa hana udhu. Na ni katika makosa makubwa sana mtu unapoingia kuchukua udhu alafu unapiga stori za siasa, stori za mipira, stori za nini, na ilhali kwamba pale madhambi yako kwanza yanapuputishwa. Unapokuwa unachukua udhu ni kwamba madhambi yako yanapuputishwa na yale maji kama ilivyothibiti. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, huko kuchukua udhu kwa ukamilifu kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi yako. Sisi wote ni wakosa na sisi sote ni wahitajia maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tuyaendee kwa kupitia milango ambayo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innal abda idha tawaddaa al-abdu al-muslim, atakapotawadha mja muislam au almu'min au mu'min, faghasala wajha, akauosha uso wake vizuri kama alivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kharaja min wajhihi, basi hutoka kwa kupitia au katika uso wake, min kulli khati'atin, kila aina ya kosa lolote lile, nadhara ilaiha biainaihi, ambalo alipata pengine kwa muda ule kutazama kwa kupitia macho yake, ma'al ma au ma akhir qatra alma, yale madhambi huondoka kwa kupitia yale maji ambayo umetawadhia au na lile tone la mwisho la maji baada ya kutawadha. Fa idha ghasala yadaihi, atakapoosha mikono yake, kharaja min yadaihi kullu khati'a, basi hutoka katika mikono yake kila aina ya dhambi. Kana batashatha yadahu ma'al ma, basi hutoka madhambi ambayo pengine aliyeshika kwa kupitia mikono yake kwa kupitia maji yale ya udhu, au ma akhir qatr ma, au kwa kupitia tone la mwisho la maji yale ambaye amepata kutawadhia. Fa idha ghasala rijlaihi, atakapokuwa ni mwenye kuosha miguu yake miwili, kharajat kullu khati'a, kadhalika hutoka kila aina ya dhambi. Mashatha rijlahu ma'a alma au ma akhir qatr alma, madhambi ambayo pengine miguu yake ilienda katika ikafanya madhambi yale kwa kupitia maji ambayo umetawadhia au lile tone la mwisho la maji. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, itaendelea hali hiyo hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunubi, mpaka huyu mja baada ya kumaliza udhu wake atatoka ilhali kuwa ni msafi kabisa, hana tena dhambi. Rawahu Muslim. Wa minha Na miongoni mwa mukafirati dhunub, mwa mambo ambayo ni asbabu za kufutiwa wewe madhambi, almuhafadhatu ala salawat alkhams, ni mja kudumu na kuzihifadhi swala, walmashi ila almasajid, bali pia kutembea kuelekea misikitini, kwenda misikitini, waljulusu fiha, kukaa msikitini, ni moja katika sababu ambazo zinapelekea wewe kufutiwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairah anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, je, ni kuonyesheni juu ya vitu, juu ya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hufuta madhambi kwa kupitia vitu hivyo. Wayarfau bihi ad-darajat, bali Allah subhanahu wa ta'ala kuziinua daraja za mja kwa kufanya mambo hayo. Qalu bala ya Rasulullah, maswahaba wakasema tuonyeshe ewe mtume wa Allah. Bila shaka wanataka fadhila na wanataka kwamba wapate vitu ambavyo vitawatoharisha kutokana na madhambi. Wakasema bala ya Rasulullah. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema isbaghul wudu, ni mtu kutawadha udhu mzuri, udhu mkamilifu, udhu uliotimia kisawasawa. Isbaghul wudu ala almakarih. Hapa ala almakari anamaanisha wakati mwingine panaweza kuwa pana baridi sana, lakini haikujalishi ile baridi, ukaamua ukachukua udhu wako vizuri kabisa. Tayib. Wa kathratu alkhuta ila almasajid, na mtu kukithirisha kwenda msikitini, kwenda katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni moja katika asbabu za wewe kufutiwa madhambi. Wa intidharu salati ba'da salah, na mje kuisubiria swala baada ya swala. Umeswali swala ya dhuhuri, ikawa akili yako iko inasubiria ifike wakati wa salatul asri, ni swali swala ya alasiri. Wa intidharu as-salati ba'da salah fadhalikum ar-ribat. Kwa sababu hiyo basi as-salawatu al-khams, swala tano, waljum'atu ila aljum'a, na sala ya Ijumaa, sala hii mpaka kufika Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka kufika Ramadhani nyingine, mukaffiratun ma bainahunna idha jtunibatil kabair. Hivi vyote ni visafisha, ni vitakasa vya kumtakasa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dhambi, idha jtunibatil kabair, pale patakapokuwa pameepukwa madhambi makubwa makubwa. Wa idha sami'ta almuadhdhin ya Abdallah, na utakapomsikia muadhini ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, faqul ma 'allamaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema yale ambayo amekufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yughfaru laka dhanbuka, kwa kufanya hivyo utakuwa ni mwenye kusamehewa dhambi zako. Fa an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutoka kwa Sa'd bin Abi Waqqas ya kwamba anasimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala hina yasma'a almuadhdhina, yule atakayesema pale anaposikia muadhini akiadhini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi Muhammadan rasulan wa bil islami dina ghufira lahu dhanbu, mja huyu atakuwa ni mwenye kusamehewa dhambi zake na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shuhudu salati aljum'a, bali pia kuishuhudia swala ya Ijumaa katika mukafirati dhunub, katika vitu vya kukutakasa wewe na madhambi ambayo umeyafanya, kuhudhuria katika swala ya aljumaa. Walistima'i lilkhutba, wewe kuisikiliza khutba, kadhalika ukawa ni mwenye kunyamaza kimya pale khutba inaposomwa ama inapotolewa khutba, ni moja katika asbabi za wewe kusamehewa madhambi yako. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tawaddaa, yule atakayechukua udhu wake vizuri, man tawaddaa fa ahsana alwudhu, yule atakayetawadha akaufanya vizuri udhu wake, thumma ata aljumaa, kisha akaiendea Ijumaa, fastamaa wa ansata, akaisikiliza khutba vizuri, kisha akawa amenyamaza kimya, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumaa, atasamehewa yale madhambi ambayo amefanya kati yake yeye na kati ya Ijumaa, wa ziyadatu thalathati ayyam, bali na ziada ya hapo masiku matatu. Wa man massa alhaswa faqad lagha, na yule ambaye atakayeshika ima hiyo ni vikokoto, vijiwe, akawa anachezea, huyu atakuwa amefanya mchezo katika hutuba yake au katika Ijumaa yake. Na haya si katika kuchezea vijiwe tu, la, wakati mwingine unaweza ukawa pengine una Saa umeshika, au wakati mwingine unajishughulisha kutengeneza kofia, au badala ya kukaa usikilize hutuba kiusawasawa ukawa unajishughulisha na hili na lile, basi ni sababu ya wewe kuikosa hata Ijumaa yako wakati mwingine. Wa mimma yakfiru ma taqaddama min adh-dhunubi salatu rak'ataini, na miongoni mwa vitu ambavyo vinasamehe madhambi katika hayo ambayo tumeyataja huko mbele, anasema salatu rak'ataini khashi'ataini, ni mtu kuswali rakaa mbili hafifu zenye khushu baada wudhu'in hasanin, baada ya kuwa tu ameshachukua udhu. Haina mafungamano na lolote, ni kwa sababu tu nimechukua udhu basi nikaamua kuswali rakaa mbili hafifu. Hilo ni moja katika sababu za wewe kufutiwa madhambi yako. Fa an Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu, kutoka kwa Khalid al-Juhani radhi za Allah ziwe juu yake, anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tawaddaa, yule atakayetawadha, fa ahsana wudhu'ahu, akaufanya vizuri wudhu wake, thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili, rakaa mbili tu, la yashu fihima ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, akawa si mwenye kufanya mchezo katika rakaa zake mbili hizo, basi huyu atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Wal a'malu almukaffirati fil kitabi was sunna kathira, amali ambazo ni asbabu za mtu kufutiwa madhambi yake ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kathira ni nyingi ambazo Allah ameziweka kwa waja wake ili waweze kujikurubisha na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wa siku wapate maghfira na kuinuliwa daraja zao. Walakin aina almushammirun, lakini wako wapi wenye kujituma kisawasawa kuzitafuta hizo asbabu za wao kuweza kufutiwa madhambi yao? Wa aina sabiquna, na wako wapi wale ambao ni wenye kushindania katika hayo, na ilhali tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Wala tahqiranna min alma'rufi shay'a, na hata siku moja usije ukadharau katika wema jambo lolote lile liwalo, liwe dogo kiasi gani, usije ukalisahau. Faqad ghafara Allahu libaghi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala alipata kumsamehe mwanamke mchafu kwa dhambi alizozifanya za uchafu, min bani Israil, katika mabanu Israil, kwa sababu yeye tu kwamba alipomnywesheleza mbwa, akamkuta mbwa na kiu na yeye mwenyewe kapata kiu, kanywa maji. Baada ya hapo alipotoka akamkuta yuko katika hali ile, akachota maji kampatia, ikawa ni sababu ya kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shakara Allahu lirajulin azala ghusna shaukin, bali Allah subhanahu wa ta'ala alipata kumsamehe mja katika waja wake ambaye alipata kuondoa tawi tu la mti ambalo liko barabarani, mja anapopita au katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala anakereheka, basi akaliondoa pale, ikawa ni sababu ya yeye kusamehewa dhambi zake. Allahumma ighfir lana wa tajawaz anna wa an walidina. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi. Ahibba, miongoni mwa haya yote tuliyataja ni katika machache tu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa ni vitu vyenye kufuta madhambi ya mja. Kwa hiyo ni mimi na wewe kujituma kuvitafuta vitu ambavyo vitatutakasa na yale ambayo tumeyafanya na ikawa ni sababu ya sisi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukivipata hivi ni kwamba itakuwa utakapokuwa ni mwenye kuvifanya vile ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukaviendee vile vilivyowekewa na sheria vya kukufutia madhambi yako, tambua ya kwamba utaghufiriwa madhambi yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mengi, lakini kulingana na muda wetu tutaishia katika kutuba yetu hapa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil janna wan najata minan nar. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.